Hakuna mali ya hindi na Kenya mzima hata Mombasa.
Hakuna.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea pamoja na wewe. Na wewe katika safari na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa marehemu Mheshimiwa Saitoti, kwa familia ila kuja kukuwakilisha wakati ambao Mheshimiwa Saitoti alikuwa amejaa wakisherehekea ushindi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumekuja na nyinyi tukisema poleni kwa kufiwa. Vile mmesikia, mimi natoka upande wa mzika kiongozi wa kisiasa. This is a soldier. Heshima zetu kama wanasiasa, tutampeleka nyumbani kupumzika na ile kazi ambayo alikuwa anafanya. Kwa hivyo niseme Mheshimiwa Ngogoyo, asante kwa kushuka. Tano inaweza kuwa ngumu. Kwa hiyo shukuru Mwenyezi Mungu amekuonekania, usione kama na uombee wale ambao hawajashuka, Mungu atembelee kwa wakati wake pia, kwa sababu lakini tukiendelea kuangalia pia tutasema, nikiangalia ile maneno ambayo imeandikwa pale ya muungano, mimi nilishangaa sana party leader, kwa sababu yani Ruto na serikali yake wameshindwa kabisa kusoma tu, kusoma sheria tu.
Watasaidie kusoma, yani kusoma tu kusema katiba inasema watu wapewe haki. Hiyo tu, hiyo kusoma kwao ni shida. Sasa mnataka mtu akuja watafsirie vile katiba inasema kuhusu maneno ya haki. Wakiongozwa na kiongozi wetu, the sixth President of the Republic of Kenya, kuokoa serikali ya Ruto, basi nyinyi viongozi wetu muungane kuokoa Kenya. Viongozi wetu until they list pale kwa agenda ya mkutano na killings of our people. Kama sasa amesema kama hiyo agenda haiko kwa agenda ya cabinet, unasimama na upande wa Kenya, mkaribishe JB nyumbani, because that's where he belongs. He doesn't belong. Akuje tufanye kazi. Nikimalizia mimi sasa nikasikia they want to vaccinate 22 million cows. 22 million cows. Wadungwe mashindano. Because that's what we want to do. Yaani kuna pesa ya kudunga ng'ombe dawa ya pesa ya kununua dawa ya kutibu watu wetu. Juzi nyinyi mmesikia. And now we are running up and down crying that we need some money ya kudunga ng'ombe sindano. What a shame. What a shame. Unajua wakati mwingine pia watu wanaenda kutafuta kazi, hiyo kazi inaweza kuwa ngumu. Wewe give us back our country. Turudishie nchi yetu. Tupatie kwa sababu kumekuwa na hii njama ya kugawanyisha viongozi wetu. To divide and drive a wedge between His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and His Excellency Rigathi Gachagua.
Niliwaambia watu wetu wa Purko, watu wa Masai wa Kajiado, sisi na Wakamba, nyinyi na sisi ni kitu kimoja, ni ndugu na dada. Zilikuwa hapa Ukambani, zinalishwa vizuri, na kiangazi ikiisha ng'ombe inarudi nyumbani. Maneno kwa sababu wewe nakuuliza ukiwa hapa saa hii na kuwa na kiangazi, wewe barabara ya kupeleka ng'ombe Sugoi hata unapitisha wapi? Pole pole pole, na ikianza kukula inarudi nyumbani yote bila kupotea hata moja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Naomba niseme mawili kaomonu sinanu paajo nabo ashu are. Ore taa tenkaraki esaa, ashe tenkaraki kulo Maasai oobanji oetuo aiponu ang'amaki